Different ways?
Contract.
Okay.
Yes, but tunaweza endelea tu. Na ni ile Obi alikuwa ana feel guilty akiona mademu ananitukana.
All right. Eh,
Mademu walikuwa na simu inbox ya baby wangu na ma message.
eh. Eh.
Alafu baby ni nani ananiforwardia?
Wanakuforwardia vile wanamwambia.
Wale wa demu wa Facebook ananga shukrani. Demu wa Facebook after all this hii ndo analipa Oga Obinna nayo. Demu wa Facebook is so ungrateful. Kujeni hapa sasa. Kujeni hapa, kumekucha, kumepambazuka. Niliwaambia raundi hii tutapelekana. Tutapelekana ile kupelekana. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. You people, hey, nawambia you are so amazing to me. Hizo comments, they really motivate me so much. Zinanipatianga moyo, zinanipatianga spirit ya kuendelea kupush. And to those ones who are watching me for the very first time, or you have been watching me for a while and you have realized you haven't subscribed to my channel, please take a second, you click that subscription button. From there, you turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Niliwaambianga you don't have to stress yourself, you don't have to get yourself tired, no. Once you have subscribed and you have turned on the notification bell, the rest you leave it to me. Leave the rest ni deal nayo. You just subscribe, you like, you share, you comment, and you turn on the notification bell. Mengine utaniachia, okay? Yeah, I love you so much, guys. So, I know most of you mshaona hiyo video. Okay, I'll play it for you.
Now talking about these shows, wewe na Obinna, you had a very interesting concept.
Yes. Yes, anaitwa baby wa baby.
Oh, baby, baby wa baby. Oh, bado ni baby.
Obinna ilibaki na yes.
Oh, si ati nini ati mmeachana?
Ah, hiyo jina kuchange maybe mbinguni jamani.
Eh, lakini why did you decide to part ways?
Eh.
I thought, I mean, your show was doing really well.
No.
You guys were an amazing combination.
Yes.
I remember coming to your show.
Yes.
So mbona muli decide ku part ways, or what is it that happened that you decide to go your different ways?
Contract.
Okay.
Yes, but tunaweza endelea tu. Na ni ile Obi alikuwa ana feel guilty akiona mademu ananitukana.
All right. Eh,
Mademu walikuwa na simu inbox ya baby wangu na ma message.
eh. Eh,
Alafu baby ni nani ananiforwardia?
wanakuforwardia vile wanamwambia.
Yes, hakuna huwezi ambia Obi kitu mbaya kunihusu nikose kuambiwa.
Ye pia wache utiaji. Eh, eh,
Na pia mimi wenye wanakuja kunitumia DM wakiongelea Obi vibaya, wana forward.
eh, kuhusu bebi wako. Eh.
I think since hii video ikuwe uploaded, it's now like 2 weeks. It was uploaded on a Saturday. I think tukifika Saturday itakuwa imemaliza 2 weeks. So imekaka. And it was shooted a long time ago, like a month plus ago, before ikuje kukua uploaded. So, why have I done this video? Mbona nimefanya hii video? Bado naendelea kuinject nyinyi wa mama, nyinyi dumamas, bado naendelea kuwa inject ndo mjue like, You don't have, hakuna space, hamna space, hamna kabisa, hamna lenu, hamna lenu. Sisi tuko happy, nyinyi hamna lenu. So, do you remember Oga Obinna akiwa kwa ile interview ya, was it Martin Dean? Akisema like there is much that sisi tulikuwa tunafikiria tunajua na tukuwa tunajua. Oga Obinna akiaddress ile issue ya kutoa video za weekly show. I think ni kwa Martin Dean, si ndio? You can remind me hapo chini kwa comment section kama nimesahau. Nilisema hapa tuna engage, tuna share ideas. Yeah. Mtaweza nikumbusha hapo chini kama ilikuwa. I think me na feel like instinct zangu zinaniambia ilikuwa interview ya Martin Dean. Akisema like you people, you don't know the agreement hao watu wawili walikuwa nayo. You don't know the agreement yenye walikuwa nayo wakikuja ku work together, wakikuja kuanzisha the weekly show. Hatukuwa tunajua. Of course we are the people wenye tulisema like Oga Obinna si work pamoja na demu wa Facebook. Na Oga Obinna akafanya nini? Akaona the potential. Kama si ile potential yenye tuliona kwa huyu msichana tukisema like Oga Obinna afanye kazi na yeye, it's the same potential yenye Oga Obinna alikuwa ameona kwa huyu msichana. So akamchukua akafanya nini? Wakafanya kazi pamoja. Hatukuwa tunajua ni agreement gani walikuwa nayo. Hatukuwa tunajua. Umesikia baby amesema nini? Ni contract. Umesikia amesema nini?
They can still work together. Wao hawakukosana. Hawakuwahi kosana. Imagine even after Dem wa Facebook kureunite na Oga Obinna kwa event ya Kabugi Smiles Caravan on 22nd of March 2025, it's now a month plus, it's a month and 2 days down the line. Mpaka saa hii kuna watu wenye hawajaiamini. Yaani hata ile party yenyewe yenye Oga Obinna alikuwa anasema sasa pia mimi bibi yangu amekuja sasa tukombita ama alikuwa anauliza nani yule? Yaani hata hiyo party yenyewe, hata kama ni hii chuki yenye mko na, hata kwa kapati kenyewe akaezi waambia. Akawezi ako kapati kenyewe akaezi waambia. Sasa ndio hiyo nini ndio hiyo nimewa inject nayo. Kweli ndio hiyo na wa inject nayo. Ni contract walikuwa nayo. Na hawakufanya nini? Hawakukosana. Contract iliisha. Na the reason as to why hao watu waliacha kuwork pamoja, it's because of those negative. Mnakumbuka Oga Obinna akisema like yeye huwa anakatazanga watu wake kwa kunini kuangalia even channel yao, kusoma comments ama kuona hiyo video yenye wameupload hiyo siku imefikisha views ngapi. Do you know the reason? Because some people wako toxic. Imagine mtoto akiingia tu afungue comment apatane na comment moja negative. Itamuaffect aje? So that's the reason as to why even Oga Obinna ana limit watoto wake kunini ku access hizo nini hizo comments ama ku access hizo video zenye wana uploading kuziangalia maybe zimefikisha views ngapi, comments zenye ziko hapo. That's why anawafanya nini? Anawalimit. Mnakumbuka kwa show on Monday, kwa ile show ya ile mliita ile familia eti familia ya machizi. Anyway, hii si mambo yangu. Hiyo ilikuwa ni mambo yenu, ni nyinyi mlisema. Si mliita hivyo? Mnakumbuka Oga Obinna akiuliza yule demu wa yule jamaa anaitwaje? Huyu jamaa alikuwa anaitwaje? Hebu nikumbushe hapo chini, memory yangu na kukumbuka majina ya watu sijui kunaenda aje. Mnakumbuka huyu demu akisema like there is somebody alikuja kwa comment section akamtukana akamwambia like eti amekonda kama makasi. Mnakumbuka vile Oga Obinna alimuuliza? Ni ukweli ulikuwa umekonda kama makasi? Do you know why Oga Obinna aliuliza hivyo? Mnajua mbona alimuuliza hivyo? It's because hiyo ni perspective ya watu. That's not how this girl. Mlimuona vile alikuwa very beautiful. Nyinyi wakati mlimuona mwangalia mliona alikuwa amekonda kama hiyo makasi yenye alikuwa ameambiwa. Hizo ni zile maneno zenye watu wanataka kukufeed, wafeed into your mind, alafu fanye nini? Upull back. Kurudi nyuma. Uforget whatever you are focusing on. So, I think Dem wa Facebook is very young in this industry. Huyu ni msichana mwenye alitoka tu from nowhere, akakuja tu all of a sudden ndio huyo ameinuka kwenda huko juu. So hakukuja na ile ya kugrow pole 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 ndo ajue like. Na I think hata angekuja na hiyo ya kugrow pole pole, there is somewhere mahali penye angefika hizi matusi zenye anatusiwa saa hii afanye nini? Arudi aslide kwenda nyuma, arudi nyuma aanguke. So Oga Obinna kukuja into the picture, I think this guy nurtured Dem wa Facebook very well. Very well. Akamwambia mpaka Dem wa Facebook sahii amedevelop ile thick skin. Sahii mkaingia mkatukana huyu msichana aje, haezi rudi nyuma. Mnakumbuka vile alikuwa anaambia Kawela kwa live yake. Si Kawela ama Kawera huyo wa Mwiti. Nakumbuka vile alikuwa anamwambia hiyo matusi siwahi kurudisha nyuma. That's what yenye huwa inasukuma huyu msichana kujituma sana. Ndio hiyo. Lakini I think by that time wakati waliacha the weekly show, by the way, I think Oga Obinna was considering mental health ya Dem wa Facebook. Juu huyu ni msichana mdogo. Sahii ndo ana try ku make it in life. Ndo ameingia kwa industry, all of a sudden amejipata ameinuka tu. Of course it's hard work, si ndio? And working smart. But amejipata tu ashainuka. Maybe hakuwa na hiyo, nitasema aje? Hakuwa nayo in mind like anaweza grow hivyo venye amegrow. Na kugrow kwake vile ali grow very fast na maadui wakakuja very fast. Maadui wakajitokeza. So that's when walianza kutukana Dem wa Facebook. Oga Obinna akasema hapana. Let me do what? Acha niachilie huyu msichana juu I think I'm the reason as to why anatukanwa. Acha nimwachilie hivi akae huku kifia tuone kama hii moto itafanya nini? Itatulia.
I don't know kama mnapata point yenye najaribu kuambia. He really nurtured this girl. Niambie kama hiyo time yenye waliacha kuwork pamoja, kama demu wa Facebook hakuwa nurtured, hiyo time ndo matusi ilikuja, all blames zikakuwa on demu wa Facebook. Kila mtu alikuwa on her neck. Ni nini inge happen? Ni nini inge happen hiyo msichana? Si ange end up into depression? Ange end up apotee kabisa kutoka kwa hii mtandao. Ni watu wangapi tumeona kwa hii mtandao walitukana wakarudi nyuma and they have never been seen again? Ila vita yenye inakuanga kwa hii mtandao, niliwahi kuambia like usiwahi tamani vita ya online. Itaweza kudrain. Heri hata vita ya shamba. Heri hata vita ya shamba ile ya kusongesha, sijui inaitwaje, ya kusongesha hizo boundaries. Heri hiyo. Vita ya online, he, unapigana na mtu mwenye ujui. Unatukana na mtu mwenye ujui, hujai patana na yeye in real life, mkapatana na yeye one on one. Hey. Baby, we are always behind you. Akaka percentage kadogo 2% haiwezi tufanya like tuache tukuache. We can't leave you. Hatukuachili. They have to accept like hatukuachili and they get it from us. Hatukuachili. Mumesikia nyinyi wenyewe, hatukukosana. Even hiyo jina baby wa baby Obinna ilisahaulika wapi? Akidemu wa Facebook. Baby Obinna ilisahaulika na wapi? Sasa saa hii ni baby wa baby, ni baby. Even the way baby alikuwa na sound. Nyinyi watu, nyinyi, heal. Heal from whatever is doing what? Is stressing you. Heal. Kindly heal, move on. Huh? Hihi. Mental health ya huyu msichana, I think that's what Oga Obinna considered most. That's why he had to do what? To end the weekly show for the safety of Dem wa Facebook, for the safety of Dem wa Facebook's mental health. Can I tell you? Hata kama ukuwe na pesa kiasi gani, if you don't have peace of mind, ni kama bure. Ni kama bure kabisa. So that's why even Oga Obinna there is a time yenye Oga Obinna aliulizwa like net worth yake ni ngapi? Akasema yeye net worth yake ni happiness. Do you know how much hiyo nini statement peke yake, the heaviness yenye iko kwa hiyo statement? So ile happiness ya demu wa Facebook yenye ana deserve, ile inaitwaje? Happiness yake pamoja na peace of mind pamoja na mental health. These are the three major things Oga Obinna aliangalia kwa huyu msichana akasema like tukiendelea hivi of course tuko sawa. Or of course whatever we are doing it's right. Na according to us it's right. But mental health ya huyu msichana, peace of mind ya huyu msichana pamoja na inaitwaje? Na hiyo ingine yenye nimesema ni tatu nilimention. They matter, they really matter. They really matter, like they matter more than anything else. You people, am I communicating? Hebu nipatieni maoni yenu hapa chini kwa comment section. Nipatieni maoni yenu hapa chini kwa comment section, mniambie mnafikiriaje. Yaani ukitumia demu wa Facebook message ukimwongelelea vibaya kuhusu Oga Obinna, baby ndio hiyo, sikia vile wanasema. Hata I edit ama afanye nini? Haezi crop, anaichukua tu hivyo vile iko. Mlisikia vile alikuwa anaongea kwa live ya Kawira? Huh? Alafu ndio tena sijui msichana anaitwa aje by the way. The networking TV. That's where hiyo nini iko. That's where hiyo video iko. Even the person mwenye alikuwa na interview huyu msichana, by the way maturity yake, among those people wenye washa interview demu wa Facebook, I really loved this girl mwenye ame interview demu wa Facebook. Kuna watu wenye huwa wakikuinterview hivi wanataka wakuweke kwa mtego, wanataka wakuweke mahali penye watakunasa na uwezi jinasua. Yaani wanataka tu ukuwe careless. But ukisikia the way this girl alikuwa ana interview demu wa Facebook, we you people, give me your honest opinion hapo chini kwa comment section, mniambie maoni yenu ni yapi. I really love you so much. Tupatane kwa next video, na kama huja subscribe, I don't know what you are waiting for. Please subscribe and give this video a thumbs up.
Tupatane kwa next video. I love you so much. Bye bye.